Wewe ndo chanzo cha mwanaume wangu kunikataa na kunifukuza, si ndio? Sasa leo subiri nikufundishe adabu.
Hebu nyie achanganye, mnafanya nini jamani? Eliana, hebu acha bana. Mnafanya nini?
Lemi niache.
Sio ni kuacha, mnafanya nini?
Niache Lemi nimfundishe adabu.
Kia wewe, sitaki ugomvi, nitawaharibu sasa hivi hapo, umeelewa? Neila, mnafanya kitu gani?
Niache bwana Lemi. Sijui.
Sio hujui kitu gani, mimi sinakuuliza wewe.
Wewe si umezoea kuchukua mabwana za watu, subiri nikuoneshe.
Yeye wewe ndio mbishi sio? Sitaki mtu wote kugombana hapo, mmeelewa Kiswahili?
Sitaki ende mbali nami. Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Basi sawa shoga yangu, wikendi hii nikipata muda nitakuja kukutembelea. Sawa shoga yangu.
Ah,
Oh, no.
ndio.
Karibu.
Asante. Mshindaje?
Nashukuru Mungu sio leo ulipotoka.
Ah, mimi namshukuru Mungu pia niko vizuri tu.
Karibu.
Asante. Neila yuko wapi?
Wifi yangu hapa ameondoka, lakini sifahamu ameenda wapi.
Kivipi yani? Neila anaondoka nyumbani na ufahamu anaelekea wapi? Serious?
Hajaniaga mume wangu.
Hii sio sawa. Mimi haya mambo nimeshakataa. Neila lazima akitoka hapa nyumbani ifahamike anaelekea wapi.
Lakini mume wangu, Neila ni mtu mzima, ana maamuzi ya kujiamulia anachokitaka.
Mimi haya maneno yako ndo sitaki kuyasikia. Kwa sababu kama yule ni mtu mzima asingeenda kuokota mtu huko sio ni chokoraa akamleta hapa nyumbani. Yuko ndani.
No. No.
Lemi, tafadhali usiwe na hasira na mimi. Haikuwa dhamira yangu. Nilikuja tu kwa lengo ya kuomba msamaha.
Neila, wewe nilikwambia nini mara ya mwisho? Nilikwambia uachane na maisha yangu, lakini bado unanifuatilia. Unataka kitu gani kwangu? Aya sawa, huo msamaha wako mimi utanisaidia kitu gani kwenye maisha yangu? Sasa mwisho wa siku umefika nyumbani, umesababisha ugomvi, unataka mwenye nyumba mimi nieleweje? Mimi na wewe tumeshamalizana tayari, kwa hiyo sitaki unifuatilie popote ninapoenda mimi. Wewe unanitakia nini mimi? Na kama kuhusu swala la kumdanganya kaka yako, haujaona wanaume wengine huko mtaani? Kwa nini mimi?
Samahani Lemi, sio hivyo kama unavyonifikiria. Naomba basi nielewe japo kidogo tu.
Kama nilivyokuambia awali, Neila, kaa mbali na maisha yangu.
Sara, unajua naelekea kuwa chizi, maana muda wote unaizunguka akili yangu. Unajua nilikuwa nipo kazini, lakini nikawa naona kama muda huendi. Shida yangu nitoke tu nije nionane na wewe. Asa naona kama moyo wangu umeanza kuwa sawa baada ya kuona kile nilichokuwa nakitaka. Unaniteka sana. Kama kuna kitu nakifanya, naomba upunguze, maana tunakoelekea sio kuzuri. Unaniteka sana, yaani unanifanya nachanganyikiwa, maana naona mapenzi yangu juu yako si ya kawaida tena. Na ulikuwa unatokea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea kwako. Si unajua tangu asubuhi sijakuona, na najua wakati huu ndo narudi kazini.
Kweli?
Mm.
Sikia nikwambie kitu mpenzi.
Niambie.
Basi sawa, kama ndio iko hivyo, basi naomba tuondoke pamoja.
Sawa.
Sawa, geuka hivi ili nione ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Jamani, unajua hiki kinanifanya mpaka nakuwa na wasiwasi sana na watu wengine.
Bana.
Tuondoke mpenzi.
Unajua mimi na wewe kwa sasa hivi ni kama ndugu kabisa. Kilichotokea nimesikia. Nimesikia kila kitu. Nilikuwa ndani, nimesikia makelele, ugomvi, mnarumbana nje, mpaka wakataka kugombana. Hiyo kitu sio nzuri. Kumbuka huku wewe umekuja kwa ajili ya utafutaji. Haya mengine yatakuharibia. Unaishi kwenye nyumba ya upangaji ujue. Haya, mwenye nyumba akipata hizi taarifa, hauoni kama itakuharibikia? Haya, kitu kingine, kama ungechomana visu hapo ingekuwaje? Au baba mwenye nyumba angefika akawakuta katika hali ile, huoni kama ungejisababishia matatizo au kufukuzwa kwenye chumba? Kile kitu mimi sijakipenda kabisa.
Peni, nafahamu kitu ambacho nakizungumzia, nafahamu kila kitu, lakini pale mimi sikutegemea kabisa kama itatokea issue kama ile, na mwenye makosa ni Liana. Yeye aliamua kuniacha kwa sababu sina pesa, na akaenda kwa mtu mwenye pesa, mwenye maisha yake. Sawa, wameenda wameishi, sijui wamekorofishana huko, mwisho wa siku wameamua kurudi. Umeona? Wewe unahisi mimi ningefanya kitu gani pale?
Ni sawa, wewe ndio umejaribu kuongea naye imeshindikana, lakini kuna njia sahihi ya kufanya. Unaenda kuongea na wazazi wake kama ukiona yeye hakuelewi.
Peni, nakuelewa vizuri sana, lakini issue ambayo ilitokea mimi nilimkanya, sawa, nikamwelekeza kila kitu, lakini mtu ambaye haelewi hawezi kuelewa tu, hata kama mwelekeze mara ngapi.
Lemi, naomba unisikilize. Kuwa makini. Unaweza kuharibu maisha yako kwa sababu ya vitu vya kipuuzi. Kuwa makini na mambo unayoyafanya. Kama ukiona mtu umezungumza naye hamuelewani, nenda kwa wazazi wake. Yule si ana wazazi, kawaelezee bana, kuna shida hii na hii na hii, watakusaidia. Hauoni watakuja kupata matatizo wewe?
Mimi nimekuelewa jirani yangu, na kuahidi pia nitafanyia kazi ushauri wako na kila kitu kitakuwa sawa.
Hapo sawa. Basi mimi ngoja niende nikampikie Chapombe wangu, maana ni mida yake sasa hivi ya kurudi.
Natakiwa wahi, maana namfahamu ule mgomvi sana.
Unajua ekaeka zake.
Wewe ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana kwenye simu haupokei. Nimehangaika huku barabarani kukutafuta kama chizi. Ulienda wapi kwani?
Wifi bwana, nilikuwa kwenye mizunguko yangu, alafu isitoshe simu sikuiona wakati naita, ilikuwa na vibration.
Haya, ulikuwa wapi? Maana kaka yako amerudi na amekuulizia sana.
Nimesha kujibu tayari, nilikuwa kwenye mihangaiko yangu jamani wifi.
Mihangaiko gani hiyo ambayo unatoka hata uwagi? Unajua unamkera kaka yako wewe?
Yaani wifi, nawashangaa sana wewe na kaka. Mi jamani, si ni mtu mzima, naweza kujilinda mwenyewe. Kwa nini mnakuwa na hofu juu yangu?
Kwa hiyo unataka kuniambia ulikuwa kwa yule mwanaume wako? Neila jamani, hata kama unataka mwanaume, jaribu kuchagua mwanaume ambaye mwenye hadhi yako. Hasa kwa mwanaume kama yule, unadhani sahihi kwako kuwa naye?
Wifi, mi najua ninachokifanya, we niache tu.
Haya, kakako ameshafika nyumbani, utajua cha kumjibu ni nini.
Mke wangu, hela yangu nimeweka pale, nimeangalia mimi sijaiona, afu unaniambia eti hela gani?
Unajua unachekesha eh?
Mimi nakuchekesha wewe?
Ndio unanichekesha kwa sababu wewe umeondoka hapo ulisema hauna hela.
Si umenielewa? Alafu sasa hivi unarudi hapo unaulizia pesa. Ulimpa nani?
Kwa hiyo kama mimi nimekwambia sina hela, ukiona hela tu hela ya mtu tu unachukua, si ndio? Wewe mbona unakuwa kama kibaka eh? Ukikuta kitu humu ndani si cha mwanaume wako. Haya, mbona simu uibi ukae nao wewe? Unaniambia simu yako hii. Kwa nini usichukue? Kwa hiyo hela ndo vitu vya kuchukua wewe, si ndio? Mimi nipe hela yangu bwana, tusitake kuchanganyana.
Bwana sikiliza, usinivuruge. Umenielewa? Hiyo hela nimechukua. Sio kwamba nimeiba, nimechukua kwa sababu ni pesa ya mwanaume wangu. Si umenielewa? Nimeikuta hapo, nimechukua, nimenunua mchele, nimenunua mboga na mafuta. Hapa nilipo najiandaa kupika baba.
Wewe habari hizo ukiongea na mimi unaninyalinyali sipendi. Hivi hivi nini? Unaninyali mimi? Mimi unaninyali? Tukuja kuwasha moto ndani sasa hivi hapa. Wewe kuninyali mimi, unanishusha chini, unanipandisha mimi. Mimi nakuulizia hela yangu, afu unanianza kuninyali.
Sasa hapo shida iko wapi jamani? Si nimekwambia wewe umeulizia pesa. Nimekwambia nimetumia, nimenunua mchele huu hapa unaona.
Kirahisi tu. Haya, hiyo hela ya nje pale uliopewa umenunua nini? Kwa jicho langu nimeona jicho la tatu. Ile hela pale umenunua kitu gani?
Baba we, mimi ni mwanamke. Umenielewa eh? Nina matumizi yangu na sio kila kitu mpaka ukijue. Eti nimepewa pesa useme kwamba eti hela umepeleka wapi? Kila kitu hela umepeleka wapi? Ndugu yangu, na mimi nina majukumu yangu, mimi ni mwanamke.
Wewe majukumu kwa mwanaume anakumiliki sitaki. Mimi ndo mwanaume. Afu wewe chunga, mimi natoka naondoka. Afu nikirudi na kwa sinajua tefu langu eh. Ngoja. Kama hapo. Takuja huko. Wewe guna tofia.
Mwanaume anaekaeka huyu jamani, watu wanapata ndoa, mimi napata shida. Kununua mchele tu shida. Mimi nachoka mimi jamani. Ipo siku hii ndio itakuja kunishinda mie. Mwanaume mlevi namvumilia, heka heka nyingi humu ndani.
Mwanangu yaacha tu. Yaani majanga juu ya majanga. Sijui kitu cha kufanya mpaka sasa.
Kaka, ungeniambia kwanza, pengine kuna namna ningeweza kukusaidia.
Ni kuhusu Liana. Liana amerudi.
Amerudi?
Eh kaka. Na mbaya zaidi amesema kwamba ana mimba yangu.
Nilikwambia mimi kwamba ile siku nilikuwa katika siku za hatari, lakini hukutaka kuelewa. Sasa basi, hii mimba nina uhakika kabisa ni yako. Ni ya kwako. Kwa sababu siku zote nilizokutana na Lemi tulikuwa tunatumia kinga.
Kaka, umenishtua. Kumbe kitu chenyewe ni mimba tu. Mimba mbona ni kitu cha kawaida kaka?
Unasemaje Kasam? Yaani mimba ni kitu cha kawaida? Unafahamu kuwa maisha yetu yenyewe ni magumu, kupata chupa ni kwa shida huko mtaani. Yaani sasa hivi imefika hatua kupata 2000 tu kwa siku imekuwa changamoto sana. Alafu nazungumzia mimba ni kitu cha kawaida Kasam kweli?
Ndugu yangu, acha nikushauri kitu cha msingi sana. Sawa. Kwa dunia sasa swala la kupata mtoto ni swala gumu sana. Na mtoto ni baraka. Mimi nikushauri kitu kimoja Lemi. Lea hiyo mimba, lea damu yako. Usije siku kaja ukajuta kama wanavyojuta watu wengine. Hiyo ni damu yako Lemi.
Kasam, labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Mimi sina uhakika kama ule ujauzito ni wa kwangu mimi.
Nisikilize. Siku zote kitanda kizai alamu. Na Liana sio mjinga kukufuata wewe na kukuambia ule ujauzito ni wa kwako. Ule ujauzito ni wa kwako Lemi. Na siku zote mwanamke ndiye anayefahamu baba halali wa mtoto. Na Liana sio mjinga kukufuata wewe Lemi.
Ule ujauzito ni wa kwako.
Moyoni nasikitika, roho inataka toka.
Mambo stop. Tulia kwanza. Mbona kama unaenda kuzima moto? Upo wangu wangu.
Kwani wewe unatakaje?
Unajua wewe mama, wewe unashindwa kumuendo mtoto wako, lakini mimi mwenzako hapo katika disiplini yangu disiplini najua mnafeli wapi. Wewe umekosa mtu sahihi, wewe hujapata mtu sahihi. Yule mwanaume unaokaa naye yule sio sahihi kwako, na ndio maana mtoto wako unamwacha anakaa na mtu ambaye haeleweki. Mimi nataka nikuweke wazi tu ili ukao unielewe. Unajua wewe umekosa sehemu sahihi. Yule mwanaume unaokaa naye sio sahihi kwako. Angekuwa mwanaume sahihi, sasa hivi mtoto yule mshamweka kwenye reli hapa, amenyooka. Mnamwacha mtoto anatangatanga, mtoto anakaa na mtu ambaye asieleweka. Mwanaume wako halafu yule kicheche. Mimi namgomea, anabeba misambwanda, anawabadilisha, anawapanga kama nyanya. Wewe umekaa tu mwenyewe unajua mume wangu huyo kaja, huyo nini nini, kisa anakuletea vidagadagaa, unajiona kama tayari.
Hebu nisikilize. Hebu niambie ulichonisimamishia hapa. Sitaki uniambie upumbavu wako, umenielewa? Mimi nina haraka zangu. Ongea fast, nataka kukusikiza niondoke mimi.
Hapa nashukuru kwa kunipa golden chance eh? Nashukuru eh? Unajua mimi nakuelewa sana. Aka Mungu, mimi nakupenda wewe. Wewe unajua kujistiri. Kuna wanawake wengine, si unaona wewe ulivyoweka umeboost. Imenyoka, chocho imesimama kama mtoto mdogo. Kuna wanawake wengine wanakutazia wewe limelala linafika huku, lakini wewe unajua kujistiri. Ziwa umeliweka mahala pake. Umejua kulipangilia. Ukiwa na mimi utakuja kuenjoy. Mimi nitakupa raha, nitakupa maopo. Hapo umekutana na mtu ambaye ana disiplini yake. Mimi na disiplini. Ni mtu ambaye yani hata klabuni nikifika, oh, doni kafika. Na wapiga pombe. Na wanunulia wote, yani sopo, sijui kitaka nini wanaenjoy. Wewe kwanza unanichukuliaje? Unanionaje kwa kuniangalia tu unanionaje? Sema mwenyewe unanionaje?
Unajua usinichanganye wewe. Mimi nimechanganyikiwa na mambo yangu kichwani, afu unachoniambia hapa hata sikia upumbavu mtupu.
La kwako la kwangu, kuchanganyikiwa usihofu.
Mambo ni pisha mimi, una cha maana unachoniambia afu wewe siku nyingine usinisimamishe, umenisikia?
Bwana.
Tuheshimiane. Tuheshimiane, nimekuwa mwanzo wako leo mwisho wako leo.
Oya. Mtoto huyu. Eji imeenda lakini mimi sikuachi. Wewe lazima nikuopoe. Wewe. Sio mimi. Wewe nikoje unapitiliza tu unaondoka kirahisi rahisi. Nitauana na mtu sasa hivi.
Nimerudi. Nimerudi tena kipenzi changu.
Nimepata taarifa zako kabla sijaonana na wewe hapa. Sasa itakuwaje kuhusiana na hiyo mimba Lemi akigundua kama sio ya kwake?
Wala usijali kuhusu hilo. Zile zilikuwa ni hasira tu. Na imani kabisa hii mimba atailea na itakuwa.
Sawa kipenzi changu, nakuomba sana Lemi asije akagundua hii siri, kwa sababu akifahamu ukweli sijui sura yangu nitaiweka wapi.
Naomba uniamini. Lemi hatofahamu kitu chochote kile kinachoendelea baina yangu mimi na wewe. Huu ujauzito utakuwa na mtoto atazaliwa. Na pia atamlea. Kwa hiyo ondoa shaka katika hili. Lakini vipi? Bado unanipenda? Nisije nikafanya haya yote alafu nikaambulia patupu.
Nakupenda sana kipenzi changu, na nakuahidi sitakuangusha kwa jambo lolote lile.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Wewe, simama, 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 simama. Ehe. Hai. Kumbe zile habari unazosikia ni kweli eh? Yaani una haya mwanamume mzima wewe. Yaani msikitini unamwaga maji kutwa mara tano. Malaya mkubwa. Mshushe huyu. Yaani kutwa unamwaga maji msikitini. Mambo yako mambo gani unayofanya mpumbavu? Shuka na wewe huko nyuma.
We mama, vipi unanichelewesha kwenda kazini?
We tena ukome kabisa. Kazini huko hapa tukibalo nikatafute pikipiki nyingine mbwa. We malaya mkubwa na wewe. Kumbe kila siku pesa sina, pesa sina. Pesa kaza kumaliza kwa wanawake tu. Una haya wewe. Yaani na wewe nakwambia shuka. Shuka.
Mke wangu, huyu ni abiria tu.
Mke wangu kitu gani? Eti mke wangu ni abiria wewe malaya mkubwa. Ukirudi nyumbani unalala tu, unakoroma usiku. Kumbe kazi zote unamaliza kwa wanawake malaya mkubwa. Tunaondoka wote nyumbani. Yaani unatambua kimalaya malaya.
Kwa unaondoka naye mimi napata wapi boda?
We tena wewe mtoto katafuta bwana mwingine, huyu kakushinda. Leo naondoka na mume wangu malaya mkubwa. Shenza.
Basi nirudishie langu ya nauli.
Afu huyo usinipande kichwani wewe mtoto. Hela yako ya nauli sema hujaongo leo nimekuwahi. Malaya wewe uliofilisika. Kwa taarifa yako, leo zamu yangu mimi nyumbani. Malaya mkubwa wewe. Lo, hamna haya. Na wewe leo utaenda kunieleza.
Sasa mimi napata wapi boda nyingine?
Mwanamume wewe mtoto usinipande kichwani, umenielewa? Katafute mwanaume mwingine leo hapa umekosa. Malaya ulofilisika wewe. Leo umekosa hilo.
Karibu sana Mediki. Nimekuita katika kikao cha dharura kwa sababu na jambo la msingi sana, nahitaji tuweze kulichukulia hili jambo hatua kwa haraka sana. Ni kuhusiana na mdogo wangu Nela.
Ni kama sijakuelewa vizuri hivi. Vipi, kuna changamoto yote ambayo imejitokeza?
Ya Mediki, changamoto ipo tena ni kubwa sana, na namna pekee ya kuweza kuisolve hii changamoto, nahitaji ndoa yako na Nela ifungishwe haraka sana.
Ni sawa, lakini mbona imekuwa ni haraka zaidi?
Mediki, hizi siku mbili tatu nashindwa kuelewa kabisa mienendo ya mdogo wangu. Nahisi atakuwa anatafuta namna ya kufanya hili jambo liwe gumu, na mimi siko tayari kama kaka. Kwa hiyo ili nisiweze kumpa nafasi, lazima nihakikishe nalisimamia hili swala. Niko tayari baadhi ya shughuli ziweze kusimama, lakini jambo la ndoa nataka liende haraka sana kwa ajili ya kumlinda dada yangu.
Kwa upande wangu mimi naona ni vyema zaidi maamuzi yako, kwa sababu mimi mwenyewe tamanio langu kubwa ni kulifanya hili jambo kwa haraka, ingawaje naona kama haraka hizi zimekuwa ni kama zimezidi hivi, lakini ila yote na yote, unajua kwenye jambo la kheri ni vyema kulifata kwa kulikimbilia na sio kwenda kukuchechemea. Kwa hiyo kama ni haraka ya kuliendea jambo ambalo ni zuri kama hili jambo ambalo ni la heri, mi nadhani ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Mediki, mimi nachokifanya nasimamia maagizo ambayo niliachiwa na wazazi wangu. Nela lazima aweze kupata mwanaume wa maana, mwanaume ambaye anajua nini maana ya maisha, anajua ni kitu gani anakipambania kwenye maisha yake. Ndio maana sihitaji aweze kwenda tofauti na mipango ambayo tulikuwa tumeipanga au na mipango ambayo nilikuwa nimeelekezwa na wazazi wangu. Nitakuozesha dadangu.
Shukrani sana Mr. Twiz, na mimi labda nikuahidi kitu katika hili jambo, sitakuangusha kutokana na imani ambayo umeniaminisha na ambayo unaendelea kunipatia. Sitafanya makosa katika hili, nitahakikisha na kusurprise kwa namna nzuri nitakayoishi na mdogo wako.
Mimi nakuamini sana, nakuamini sana ndugu yangu.
Na ndo maana sitaki mtu mwingine aje kumuoa dada yangu. Basi maongezi yangu yalikuwa ni mafupi tu. Nilihitaji nikufahamishe hilo ili usije ukasema ndugu yangu mbona umenikurupua. Kwa tegemea wakati wowote simu yangu inaweza kaita.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Nini unalia mwanangu? Niambie kitu gani kinakuuliza?
Mama, Lemi amenifukuza nyumbani kwake.
Unasemaje?
Na amesema hataki tena kuniona. Na pia amekataa hii mimba.
Hey.
Anasema sio ujauzito wake huu.
Huyo Lemi ananijua, ananisikia. Jamukuta makopo yule. Hivi ananijua vizuri? Ananisikia? Mtoto wangu ni kesha kwa waganga kukutafuta mimi kutumia miti. Anasemaje? Yaani amekukoroga, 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 kakupa kitumbo, anasemaje? Hey, huyo mimi hajanijua vizuri. Kwa hiyo saa hizi ndo unatoka unaenda wapi? Eh?
Narudi nyumbani mama.
Hey. Kwa Lemi. Nyumbani akurudi, kashakutifua, kakutifua, kakutifua, kakutifua tena. Afu akurudisha nyumbani. Labda mimi sio mamako nilokuzaa. Twende kwa mokota makopo huko huko. Huko huko twende. Unanielewa? Chanja mbuga twenzetu. Mpumbavu mkubwa yule. Hawakuwa hana fadhila, tumemsitiri kumpa mwanamke alafu anajifanya yeye leo anajua. Twende mwanangu. Twende huko, twende. Twende. Twende huko huko.
Huyu kijana sitaki ende mbali nami, nakupenda.